Alisema kwamba lazima ukuwe na mpango wa kando. Kuna mtu alisema au kupata mtu ambaye anaweza kukosha hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakwambia kwamba hapana, haikui hivyo, inakuwa unafaa uwe na mke mmoja na upende huyo mmoja. Ukiingia utapata kwamba historia yako inasema kwamba polygamous, kuwa wake wengi. Unapata kwamba katika familia yenu kuna historia, unahitaji kuoshwa na maji ambayo ni neno la Mungu, ikutakase, ikutenganishe na hayo mambo na huo uchafu ambao ulizaliwa ndani yake. Hizi ni zile dhambi za kiasili ambazo wazazi wetu walitenda. Amen.
Amen.
They committed sins, na sisi tumebaki tukizilipia hizi dhambi. Unataka kufanya kitu fulani, unataka kwenda mahali fulani, lakini huwezi. Hao wazazi kwanza si wabaya, hata wao walirithi vile ume.